Bwana, mchezo umekamilika. Simba Sports Club 1, Al Hilal Omdurman 1. Heshima ya nchi imetunzwa. Jina langu mimi ni Isike Fredi, jina lako ni nani?
Nyumba Yanga hapa naongea naye kama kawaida.
Bwana wewe Yanga kwanza shughuli sio kwako, unajua hii.
Ah, kaka mgeni na mimi kwani leo? Ndio kwanza leo?
Wewe mtu wa boli, nakujua mtu wa boli, mwana michezo wa kutosha.
Ya kaka, mimi kila siku mimi nipo hapa, siangalii Simba acheza nani, siangalii Yanga acheza nani, siangalii Azamu acheza na nani, siangalii Mbeya City acheza na nani. Mimi napenda mpira na nafuatilia mpira. Mimi ni stari yangu namba moja ni mpira, hasa wa nchi yangu, afu vilabu vya Ulaya nitafuata baadaye, ila kwanza uzalendo kwenye nchi yangu. Ndio maana nikuta kila mechi mimi hapa nipo namwangalia huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, sherehe wangu.
Mashabiki wa klabu ya Simba walikuwa wanasema leo wanataka kumrarua vipande vipande Al Hilal Omdurman kwa sababu aliwaonea watani zao ambao ndo nyinyi Yanga. Lakini game imeisha 1-1. Ulivyoitazama Simba na Al Hilal, umeenjoy kwanza ball
Ah, mimi siku zote huwaga mpira wa Simba huwaga sinjiogi. Mimi naenjoy mpira ambao upande wa pili.
Yanga
Upande wa Yanga na upande ambaye timu ambayo mpinzani ambaye anacheza na Simba.
au mpinzani anacheza na Simba?
Mpinzani anacheza na Simba mara ya kwanza kutokana yuko hapa yule yuko hapa ki season, ushanielewa? Kaja kupumzika, angalie kikosi chake. Kipindi cha kwanza akafanya season, akaika timu B, ushanielewa, kuangalia uwezo wa timu yake kutokana na ajiandaa na mashindano ya kimataifa. Kaangalia uwezo wa timu yake. Kipindi cha pili akaona kumbe wa Simba bwana luka luka hawa. Ngoja kwanza niweke mziki na mpira nimeona nimeenjoy, Al Hilal wameperform vizuri. Yeah.
Simba
Ah, Simba kawaida tu, hamna cha kigeni cha kusema Simba kacheza mpira mzuri, hakuna. Bado furaha ya Simba kama ninayojua mimi miaka 4 iliyopita, miaka 3 mimi nikijaga hapa, mimi nasoka bwana mwenyewe unanijuaga. Nikijaga hapa miaka 3 iliyopita Simba Miquissone, nikitoka hapa tokaga mnyonge mwenyewe mara kibao hapo zaga nyumba vipi mdogo wangu. Ila Simba kama ile bado wajipange.
hawa Al Hilal ndio waliwang'oa nyinyi. Ulivyowatazama leo hawa ndio wale wale au leo wameongezeka wamepungua?
Yes, sawa, Al Hilal ni wale wale, hawana tofauti, ila naona kama kidogo spidi imeongezeka, mshanielewa? Kutoka ile spidi ambayo ya mara kwanza na leo spidi kidogo na kama vile imeongezeka, ila wenzetu hawa bado kuna mapungufu fulani, ila kutokana na wenyewe ujue wana Simba asilimia 90 sio wana soka, umenielewa? Ajui kwanza mpira. Kwa mwana Simba leo kutoka pale kwambia Simba imeperform vizuri, meza ngamkatalia, mshanielewa? Simba na mapungufu bado.
Simba bado mapungufu.
Simba bado na mapungufu.
Sababu mwenye Simba mwenye si huyu hapa bwana. Mambo vipi mkali?
Mambo poa ndugu yangu.
Jina langu nani?
Bana, mimi naitwa Arbabu hapa.
Albabu mwenyewe, shabiki wa klabu ya Simba ambaye tuliongea jana kama siku kama sio juzi.
Ya juzi ilikuwa.
Shughuli imeisha hapa.
Ndio.
Al Hilal Omdurman 1, wewe 1. Al Hilal hajafungwa Tanzania mpaka sasa.
Ndio.
Namungo, Azam, Simba, Yanga hapa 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 kupigwa
Draw kampiga, ka draw. Kapigwa. Sasa hapo umesikia sasa. Sasa ndio iko hivi.
ikoje?
Unajua kwanza na Yanga walikuwa serious. Na Yanga wenyewe walikuwa serious mpaka fujo ilitokea. Lakini mwisho wa siku mechi draw hapa, kaenda kupigwa kwao kule. Au sio eh? Kaja hapa kurefresh na kuangalia wachezaji wake jinsi walivyokuwa. Lakini Namungo sikufichi, Namungo hajachezesha wachezaji wao unavyoona Lukuki akawaingiza mara zote. Azamu hajafanya hivi kama alivyofanya kwa Simba. Na ndio maana Simba nao waona wakajaribu kina Mwinuke kina nani. Baadaye waona hawa watatuzingua, au sio? Ndio maana tukaingia zile booster. Hebu angalia zile booster ilivyoingia. Mpaka naye akaona sasa afanye hesabu tena. Akaingiza tena watu wale ambao sasa watu wake anawaamini zaidi. Ndio mpira ukawa unapigwa vile. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mpira ukawa 50-50. Wanaume wakarudisha goli lao, wakawa wanalisaka goli lingine na walikuwa wanasaka goli lingine, lakini matokeo yake kwa sababu walikuwa katika ile nini, kwa sababu Simba kacheza juzi tu hapa kwa mkia jana.
Tarehe 3
Umeelewa vizuri? Kwa mkia jana. Sawa eh? Ndio maana unaona watu wengi wakawacheza. Sasa huyu anavyosema eti mpira ule akina Miquissone, sio mpira huu hajaona, huyu bado hajafuatilia mpira au achunguzi vizuri. Ile ilikuwa vibe. Yake Miquissone ilikuwa vibe kwa sababu ndio tulikuwa tunaamka. Sasa hivi tushazoea sisi hizi starehe. Na ndio maana hawa wanazidi kumprove. Ndio maana wana pasi nyingi, ma control mengi, ball position, ball power, ball nature, ball goal. Simba hata ukiangalia muulize mpaka sasa hivi sisi tuna goli ngapi katika tukiacha pointi, sawa? Mpaka sasa hivi tuna goli ngapi?
50 na chenchi na baki.
Kwa nini? Kwa sababu tuna process sana mpira. Umeelewa vizuri, tunacheza sana mpira sisi. Alafu sisi tunafunga sana. Yeye mwenyewe bila makando kando. Wewe angalia mpira ucheza jana babu huu. Yaani kama miogo si miogo.
Jana miogo kumbe hapa.
Jana miogo ilikuwa ile.
Siku zote shehe wangu mwamba ngoma huwa anavutia kwake.
Kumbe anajua, kwa hiyo anavutia kwako.
Na wewe ivute kwako, vuta kwako sasa.
Ushanielewa eh? Siku zote kitu kizuri kinajulikana.
Umeshanielewa? Kwenye msimamo wa ligi point ndio kitu cha muhimu.
Yanga mnaongoza kwa pointi 6 zaidi ya mtu namba 2 ambaye ni mtani wako.
Huyu kitu asokijua hana baskeli ya kunolea visu. Unajua baskeli ya kunolea visu, unafanya kazi kubwa uko pale pale. Hao unakimbia mbio za mashine. Ndio ambaye kitu anachokifanya Simba sasa hivi. Ndio maana hata wenyewe kwa maana kwambia Simba ana nani ya mpira. Hadi sasa hivi ajisifia mimi nafunga magoli mengi. Jisifie pointi.
Sasa sikiza.
Magoli hiyo bege baadaye.
Hapo nimuulize, muulize hivi unashinda kwa aina gani ya magoli?
Umeshanielewa? Kwa hiyo kinatakiwa kwanza chukua kwanza pointi.
Umesikia?
Umeshanielewa? Chukua kwanza pointi. Ziweke kibangoni. Alafu baadaye tafuta magoli.
Sasa ngoja nikwambie.
Yanga huyo niachie kaongea, mimi nimemwachia.
Umesikia?
Yanga huyo ambaye anasema yeye anashinda kimoja, sisi kweli wanaume wa daa. Na siku zote mwanaume wa daa ndio kila kitu.
Sio kushinda kimoja, hicho kimoja anakipataje pia?
Muhimu sisi pointi. Na Mungu jana kafa hapa. Mbili tumechukua pointi tatu tumejua kileleni. Wao juzi wamemfunga Mpapai ambaye ushakatwa muda mrefu.
Shakatwa muda mrefu.
Umemaliza maneno. Umenielewa? Singida kafungwa kwake. Huyo Singida ambaye afunga Samai kafungwa kwake.
Kwani hujui katawi?
Wamempiga Mpapai wanamaliza maneno. Ila sisi wenyewe tulizoea sisi ushindi kama kaida yetu.
Umesikia?
Tumefunga jana Singida hapa. Hujasikia kelele aina yote. Tumetoka kifua mbele, pointi tatu tumemaliza.
Wewe unasemaje?
Ngoja nikuachie naye.
Mimi nakwambia hivi, ngoja nikwambie.
Ngoja nikuachie naye.
Usinikimbie, njoo hapa kwanza. Umesikia?
Anasemaje?
Huyo unajua mashabiki wa Yanga siku zote ndo kama wanavyosema wako hivyo. Wao wanasema mimi mtu wa mpira, mtu wa mpira, lakini haongei, anaongea kiunazi. Umesikia vizuri? Mimi nakwambia kweli, magoli kama ya Yanga anafunga funga na Mongo na nani, kimataifa unafeli. Umeelewa vizuri sijui eh? Yaani hiyo piga ua. Wanajaribu kuifanya Yanga kuwa juu katika nchi yetu, wanaipromote mpaka na sometimes mpaka na waandishi, lakini kumbe wanaididimiza, wanaiua. Kwa nini? Kwa sababu aina ya uchezaji wao wanaucheza. Umeelewa vizuri? Wewe angalia kama Aziz Ki akimpiga mtu tobo tu watu unamfanisha na Chama eti. Wakati Chama mwenzie mambo hayo long time ago, yani ana misimu mingi katika ligi. Kwa hiyo vitu kashavizoea. Kwa hiyo wewe bado mgeni unataka kumpromote kumfanya mkubwa kuliko yule ambaye yuko bado ana control nani yake.
Game yake.
Game yake yani bado yuko katika piki yake vile vile. Je, huyu Aziz Ki utampa misimu mingapi akawa kama vile vile? Chama ana misimu mingi bado yuko vile vile na anazidi kuongeza.
Au sio?
Umeelewa vizuri sijui?
Nakuelewa.
Alafu magoli kama yale ya kufunga kama yale ukicheza kimataifa shehe. Shehe kimataifa mtihani.
Tiani. Tiani shehe.
Adaki dida kule.
Adaki dida kule.
Adaki dida kule.
Hii imeandikwa jezi yako vile.
Hii nani albab.
Bwana Albabu, usiongeze neno. Niache nifanye shughuli ya kujenga taifa kwanza.
Haina shida ndugu yangu.
Asante sana kwa muda wako.
Pamoja ndugu yangu.
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.